Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, ni kualike wakati mwingine tena, wakati ambao tunakutana katika studio zetu kwa ajili ya kukujuza updates za kimichezo ambazo zimeweza kuchukua nafasi kunako siku ya leo, na kubwa zaidi ni kutoka kunako makao makuu ya TFF ambako wameandika barua kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa jana na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara. Mimi ni maestro wako ni Steven Lamek, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata updates ambazo zimejiri kunako uga wa kimichezo. Ni kusihi ku comment, kushare na kulike kunako YouTube channel yetu ya Kismaty TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Na moja kwa moja tukaiangazia habari hiyo ambako baada ya jana Simba kuitisha press na msemaji wao Haji Sunday Manara kusema kwamba katika mchezo wao dhidi ya Plateau United utakaopigwa kunako uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, hawatataka kuona mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa au mashabiki ambao hawatatinga uzi wa Simba Sports Club kwa maana nyekundu na nyeupe. Leo TFF wameweza kupingana na kauli hiyo na kuweza kuandika barua yao ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Shirikisho mpira wa miguu Tanzania TFF linakemea kwa nguvu kauli zenye lengo la kuzuia haki ya washabiki kuingia viwanjani. Kwa mujibu wa katiba ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA na ile ya TFF, vitendo vya aina yoyote ya ubaguzi havikubaliki katika mpira wa miguu. Hivyo mshabiki yeyote anaruhusiwa kuingia kwenye mechi ya mpira wa miguu nchini ikiwa tu havunji sheria na taratibu za mpira wa miguu ambazo zimeainishwa kupitia katiba na kanuni husika. Hata hivyo, klabu ambazo zinamiliki viwanja hutenga tiketi maalum kwa ajili ya timu pinzani na makundi maalum. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, leo Disemba 3 mwaka ni 2020. Hiyo ni taarifa kutoka TFF ambayo imepinga vitendo vyote vya ubaguzi kwa mashabiki kuingia katika kiwanja, hata kama ni wamiliki wa uwanja, huwa kuna tiketi za washabiki kutoka timu pinzani. Ni hayo tu ambayo tumefanikiwa kuyanyaka kutoka TFF. Ni kusihi kuendelea kuwa nasi kwa sababu bado tuna taarifa mbalimbali, na lakini kubwa ni kwambie tu uendelee kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaruhusiwa kucomment, kulike na kushare ili pindi tu tunapoweka taarifa uweze kuzipata kiundani kabisa. Ulikuwa nami Maestro Nite Steven Lamek mtaalamu, ni kusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.